Tanzania imepokea taarifa ya kusikitisha sana. Moja kati ya watu walioweka mihimili mikubwa kwenye nchi hii ni kwamba Mzee Mwinyi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 98. Ni rais wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi amefariki dunia leo Alhamisi ya Februari 29 mwaka 2024 katika hospitali ya Mzena Kijitonyama, Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mzee Mwinyi amefariki dunia saa 11 za jioni ya Alhamisi ya Februari 29 katika hospitali hiyo tajwa Dar es Salaam. Kwa majonzi makubwa nasikitika kutangaza kifo cha rais mstaafu wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi aliyefariki dunia leo Februari 29 kama ambavyo taarifa imesema hapo juu, na hii ni nukuu ya kwake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka jana huko London, Uingereza, na baadaye kurejea nchini na kuendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena. Mkuu huyo wa nchi akasema kutokana na kifo hiko, bendera zitapepea nusu mlingoti kwa siku 7 kuanzia kesho Ijumaa Machi 1, 2024. Mzee Mwinyi amefariki dunia akiwa na miaka 98 na miezi 9 na siku 21, sawa na siku 36,091. Historia ya Mwinyi itafata katika posti inayokuja. Hakika ametangulia, sisi tunafuata.